Tuache kupoteza muda kutunga nyimbo ambazo hazina maana. Akatoa mfano ambao ulichekesha sana.
Si kwa maana maadili ambazo hazina maadili. Ehe.
Hazina maadili. Akatoa mfano kuku kapanda baskeli. Nilicheka sana. Kumbe wanasikiza mashehe wetu.
Ah.
Mawaidha mazuri sana.
Ai jamani.
Ni vizuri tujichangamshe.
Eh,
Unajua ukifurahi bila shaka kwanza jioni
eh,
hii na kihoma hiki alafu joto kali.
eh,
Unajua ukiwa na homa sijui mbona mtu anahisi joto joto ambalo halieleweki.
kweli kabisa.
Yote 9 10, hebu tutunge, tuzidishe kutunga nyimbo ambazo zina maana, zina message, zina nasaha.
Zilizo na nasaha, nasaha na katika hili swala la nasaha, unajua nasaha inakuja na vitu vingi sana, especially nasaha kwa jamii.
Kweli.
Especially nasaha kwa jamii. Kwa sababu gani huwa tunapeana nasaha huwa zinapeanwa? Kwa sababu watu wasisahau pale walipotoka, na sana sana nasaha zinakuja kwa sababu ya kukumbushana masala ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Quran kitabu cha Quran kililetwa kwa sababu ya kadha kadha kadha, na ilipoletwa kilipoteremshwa Quran ilipoteremshwa, na ndio maana kwamba tukapata mtume wetu sawa sawa.
Naam, bila shaka.
Na mtume wetu hata siku moja labda pengine kwa sababu yeye ni mwanadamu, umeona, kama sisi tu, lakini cheo chake kilikuwa kikubwa mno.
Alitolewa nyongo.
Alitolewa nyongo, umeona. Kwa hivyo alipokuwa anapeana nasaha, yeye alikuwa hasahau, na wale waliokuwa karibu wake walikuwa hawasahau kwamba yeye ndo president, lakini kuna baraza la mawaziri, kwamba jamani, mimi napeana nasaha hii, mkienda kule ambako mnafika, kwa sababu nyinyi mnatembea mno, sawa sawa. Mimi nitakalolizungumza hapa, kwa sababu mimi nitapata wahai. Nadhani unajua kwamba wahai ni nini. Mimi nitapata wahai, na huu wahai basi mimi nitawaeleza nyinyi. Hii ni nasaha kutoka kwangu, na hii nasaha ifikisheni kule.
Bila shaka tuko hapa duniani kulingania na mema. Shehe wetu leo naona ndio maana umevalia kofia.
Bana,
Umeacha wapi lakini imekuacha na ilmu na busara.
usijali. Yani kwa hapo alhamdulillah.
Shehe wetu. Lakini umesema jambo la kweli.
Naam.
Tuko hapa duniani kulingania na mema. Nadhani umuhimu wa nasaha, mbona tunahimizwa tulinganiane, tukumbushane, ni kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa kusahau, na ingekuwa hatukumbushani basi mengi yangesaulika.
Kweli kabisa.
Na ndio maana tuko hapa duniani kulinganiana, na lengo kuu hapa IQRAFM ni kulinganiana kuanzia asubuhi.
Yeah.
Ndio maana tunasema Iqra soma, yani kila siku unasoma jambo jipya.
Soma. Unasoma jambo jipya. Watu wadau wakiingia wana mambo yao.
Kweli.
Ukiingia na Women Corner,
Tuna mambo yetu.
we na dadangu Samira, alhamdulillah, mambo ya biashara nini.
Mambo ya biashara, biashara ya kofi. Tunarudi tena kusikiliza darsa kidogo.
Iqra tunakusomesha, unasoma, unajifunza. Sawa sawa. Hata ndugu zetu kina Mursal wakiingia, alhamdulillah,
Na sasa tunakumakinisha mpendwa msikilizaji, tunakuburudisha.
tunakumakinisha. Kwa hivyo soma kutoka kwetu, kwa sababu sisi ni mfano mzuri. Sisi tunalingania sawa sawa. Kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kuwa pengine perfect kuliko wewe pale nje.
No one is perfect.
Lakini alhamdulillah, tulipoa vipaji vya kuzungumza, na hivi vipaji vya kuzungumza basi ndo vinalingania hapa ndani ya Iqra.
Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu, maarifa na busara, atuwezeshe tumudu kulingania na kulingania.
Amina rabbil alamin.
Na namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kile ambacho tunalingania basi tuwe wa kwanza kukifanikisha. Sasa hapo shida.
Ila
Unajua tatizo si kulingania.
Je, unafanya? Alafu sasa kesho, Mungu atusamee, kesho utaulizwa Kazungu. Unajua nikifikiria kesho huwa yani naingiwa na uoga fulani.
Hujui kesho itakuwaje.
Hebu fikiria ukiulizwa utajibu nini? Kuna baadhi ya maswali magumu utajibu nini, na Mwenyezi Mungu huwezi mdanganya.
Utamdanganya nini? Leo nilikuwa naangalia mawaidha fulani kutoka kwa Sheikh Mazinge kutoka Tanzania. Anakwambia kwamba kama vile unavyosema Mwenyezi Mungu huwezi mdanganya, kwa sababu haya mambo ambayo mnachukua kwenye simu, kule kutoka kuna TV.
Si ndio?
Kule kutoka kuna TV.
Alafu viungo vitakusaliti. Kama mdomo ulikosea utasema nilikosea.
Kidole kikuonyesha hivi hivyo hivyo.
Kama yani hiyo siku ni siku hatari, yani siku ambayo itakuwa na mambo makubwa ya kutisha.
Wewe unaongea alafu mdomo unakwambia hapana, hapo ndo
Nilifanya. Unaambua huo mkono uliutumia vibaya. Mkono unazungumza unasema hebu mimi naogopa Mwenyezi Mungu wangu, tulifanya.
jamani. Kweli.
Umemtaja Mazinge. Nikumbuka mawaidha yake fulani. Alisema kuna wakati unajua amezoea kuzunguka zunguka kwa makanisa, lengo lake anatembea sana kweli.
Na anatembea sana na ametembea sana ulimwengu.
Mungu amlipe amwezeshe zaidi.
Amin.
Alieleza kisa fulani, asema alienda kanisa fulani, alikuwa anatoa mawaidha. Sasa kabla atoe mawaidha, kwanza mchungaji alisimama aka introduce, lakini alikuwa anataka kumuonyesha vile wafuasi wake ni waaminifu, wafuasi wake wanamwamini Yesu.
Ndio.
Mchungaji, unajua ukiwa na wageni lazima yani ujiongeze.
Kwamba ndio mimi.
Ndio mimi ndio mchungaji hapa.
Ndio.
Sasa yule mchungaji akasema kuwa huu unyoya yani wa kuku, akarusha kadhaa, akasema ukiangukiwa, jua wewe ni mtu wa nani?
Ndio. Wakuku ule. Wa shetani.
Unapendwa na nani? Unapendwa na Yesu.
Oh, napendwa na Yesu.
Na Yesu.
Naam.
Ehe, alafu
Isa bin Maryam.
akasema huu unyoya ukikuangukia basi jua wewe unapendwa na Yesu, na Yesu atakuchukua wakati wote. Sasa hapa kupendwa kwa Yesu watu walishangilia, lakini atakuchukua wakati wote. Sasa wacha vurumai lianze, watu kuhepa hayo manyoya. Wanataka wapendwe lakini hawataka kuchukuliwa. Mwanadamu anaogopa kifo wewe.
Maisha ya matamu.
Sasa katika hali ya kuhepa hepa yale manyoya, mmoja alikuwa dirishani akapuliza na yani na pumzi, nyoya likaenda nje. Sasa kanisa lizima yani manyoya yalipulizwa wewe, mpaka pasta akasema
Kwani ya jamani hamtaki kufa? Hamtaki, mnaogopa kifo.
nashukuru sana Mwenyezi Mungu tujalia neema ya Uislamu.
Kifo ni faradhi.
Watu waogopa kifo. Yaani hata ukiambiwa kifo utaenda peponi, watu wanaogopa bado, kwa sababu alisema Yesu atachukua wale anawapenda aende nao.
Ndio maana kwa swala hilo, kuna siku tulikuwa katika mazishi fulani kule Mombasa, na kwa kweli watu walikuwa wanasema kwamba jamani, wacha tufanye nini, tumstiri huyu marehemu sawa sawa, ili aende peponi. Ili aende peponi apate amali yake ya kwenda peponi. Haya, wakasema sawa, leteni mwili. Leteni mwili sawa sawa. Vijana wanaogopa. Vijana wanaogopa. Mmoja akatoka pale kwenye kaburi.
Kifo kinatisha wewe.
Akamwambia nyinyi mwataka nimezungumza swala la kwenda peponi hapa. Mkacheka vizuri sana. Mkafurahi kabisa.
Nani ataenda peponi?
Utaenda peponi, lakini unaogopa kufa kwa nini? Akwambia kama ni kwenda peponi lazima ufe ndio uende peponi. Sasa hutaki kubeba mwili kwa sababu gani? Lakini swala la
Jamani, wanadamu sisi, Mungu atusamehe.
jamani, nasaha tunapatiana na tunacheka kweli, lakini kiukweli kabisa haya ni mambo yapo.
Kweli. Kweli.
Ni mambo yapo, ni lazima tuyatafakari.
Kweli tunaelezwa kuwa kifo usiombe kifo, lakini kumbuka kuwa kifo cha anytime.
Wala usikitamani.
Usikitamani, usiombe, lakini kila siku jikumbushe kuwa ipo siku pia mimi nitaenda.
Naam. Ipo.
Hivyo basi, lakini kifo cha tisha.
Na ukumbuke kwamba, na ukumbuke Ndio chatisha kweli kabisa. Lakini wewe kama ni mwanadamu uliye na akili timamu, uliye sahihi katika akili yako hii, unapofikiria kifo, Mwenyezi Mungu anakupatia thawabu. Anakupatia thawabu kwa sababu gani? Anajua kwamba huu ni mwanadamu ambaye yuwajua kwamba huko mbele kuna nini.
Lakini nilitambua mbona tulijaliwa hii neema ya kusahau. Hebu fikirie ingekuwa hatusahau mambo. Hatusahau wapendwa wetu ambao wametangulia mbele ya haki, wazazi wetu.
Tungekuwa katika ulimwengu mwingine. Leo mpaka sasa ningekuwa tunalia.
La haula.
Mpaka leo ningekuwa tunalia.
Kweli.
Tunalia kabisa kwa sababu na hiyo ndio neema ambayo Mwenyezi Mungu hawezi mfichulia mwanadamu.
Kweli.
Hawezi kabisa.
Kitu ambacho kilimweza mwanadamu ni hiki kifo. Sasa ni sisi wanadamu tujiandae kabla mauti yatufikie, na ukijiandaa vema basi maisha ya kesho kule utafurahia.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu atujalie sote mwisho mwema, atuchukue wakati ambapo ameridhika na sisi.
Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin.
Namuomba jamani atuzidishie umri mrefu wa heri. Na waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awasamehe, awarehemu daima, atukutanishe nao peponi.
Kweli, amina rabbil alamin.
Dakika 48 Kazungu zimekatika baada ya saa 10. Tunampa fursa mpendwa msikilizaji aingie hewani atume zake salamu kwa ndugu jamaa na marafiki. Kumbuka hii fursa itakamilika mwendo wa saa 11, alafu baada ya muktasar bila shaka utapata fursa nzuri sana ya kutuma zako salamu kwa ndugu jamaa na marafiki.
Amina rabbil alamin.
Wacha tumakinike kidogo alafu tarejea baada ya muktasar. Awamu yetu ya pili na ya mwisho, kama ujuavyo ada yetu, bila shaka tunakupa fursa zaidi ya kutuma zako salamu kwa ndugu jamaa na marafiki. Na Mwenye Kazungu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tanzania hali inarejea kuwa shwari, watu wamerejelea shughuli zao za siku.
Kwa shwari. Kwa hali kwa hali.
Ni habari nzuri ikizingatiwa jana ndo rais aliapishwa rasmi, na licha ya vitisho vya wapinzani tunaona amani imedumishwa, na twafaa tupende nchi yetu kuliko kujipenda wenyewe, kwa sababu licha ya wengi labda hawakukubaliana na matokeo, wameamua kudumisha amani.
Inarudi. Amani ndio kila kitu.
Kweli.
Amani, amani, amani. Tunasema amani, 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 amani.
Ni nyimbo hiyo watunga.
Amani, amani, amani.
Amani idumishwe, na amani inaanzishwa na mimi na wewe. Lakini ulisikia matamshi yake, anasema wale ambao walivuruga juzi.
Exactly. Wale ambao walivuruga wanachukuliwa hatua, na ameona kwamba si wengi, wengi si wa Tanzania. Wanasema kwamba wale walikuwa wametoka nje ya Tanzania, na kwa hivyo ata act.
Accordingly. Lakini je, ni sawa kiongozi kama yule kuelekezea wengine vidole vya lawama badala ya kuangalia tatizo liko wapi ajaribu kutatua?
Mi naona kwamba upande mwingine ni hasira tu. Na unajua hasira hasara.
Kweli.
Hasira hasara.
Hasara.
Huwezi kunyoshea kidole cha lawama nchi nyingine ati kwamba kumekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana. Kama president, fighter lako, fanya kazi, urudishe amani katika nchi yako, na pia vile vile weke vitu vyako sawa.
Kweli.
Vitisho havifai. Vitisho navyo havifai.
Havifai bila shaka.
Na tumeangalia kwamba vitisho katika nchi nyingi zimeleta maafa. Katika nchi nyingi zimeleta maafa. Hata wewe nyumbani kwako ukileta vitisho kwa watoto wako, kuna mmoja atakusumbua sana.
Kweli.
Atasema kwamba oh, yaniletea mimi vitisho, hajui kama mimi ni Gen Z. Umeona? Kwa hivyo vitisho havifai.
Kweli.
Mama Samia vile kumerudi
Amani, mambo yanarudi kama kawaida.
kawaida, basi atulize boli, afanye kazi, arudishe amani nchini Tanzania, na pia vile vile angalie ni vipi atakabiliana na changamoto ambazo zimepitia hivi karibuni.
Kweli. Bila shaka. Yote 9 10, dumisheni amani. Amani ni muhimu sana, msivuruge amani kwa mikono yenu miwili. Nambari zetu zile zile 0727 444454 au 0738 648881. Jamani, dawa ya homa ni nini? Homa haina dawa. Kwa maoni yangu mimi nasema homa haina dawa.
Homa haina dawa. Homa haina dawa.
Ikikubamba basi ni labda pengine upunguze makali tu kupitia kunywa maji mengi, alafu pia vile kuna baadhi ya tembe unaweza ukachukua ukameza, lakini homa haina dawa kwa sababu ni kirusi na kirusi hiki kimeshinda hata madaktari ise.
Mhm. Kunywa maji mengi kwa siku. Mhm. Mm. Naam. Aha. Kwa kweli Mungu atupe shifa sote wagonjwa, lakini naongea kama Mchina.
Amina rabbil alamin. Pole sana kwa homa ambayo
Ah.
kama kibunzi.
Abu Huraira kuna siku aliniambia ana mti fulani mnaponya homa. Sasa akaniambia nikienda Kiambu atanipa yale majani, sijui ni majani, sijui ni mizizi. Asema hiyo dawa inaponya kikamilifu.
Katika swala la homa kila mtu ana dawa zake. Mtu anakuambia chemsha maji,
Mhm.
weka ndimu, sijui weka tangawizi, weka sijui kitunguu saumu,
Aha. Mm. Kuna concoction inaitwa togwa.
hiyo concoction sasa.
Eh.
Concoction hiyo.
Mhm.
Ingawaje hiyo tu inapunguza, lakini mimi huwa napenda nikipatwa na homa mimi utafuna tangawizi mbichi.
Eh.
Tangawizi mbichi mimi alhamdulillah inafungua, ni kali sana.
We, kali sana.
Ni kali sana lakini dawa moto basi.
Moto.
Dawa moto ni moto.
Namuona shabiki amewajibika kutuma salamu zake.
Naam.
Kumbuka nambari zetu mpendwa msikilizaji ni zile zile, na sijui kama mnatupata loud and clear ama vipi. Hebu tueleze tafadhali. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.